Tusikilizane. Tutakamilisha ujenzi wa soko la kisasa pale Manzese A na B. Soko hili ambalo mmelisubiri kwa muda mrefu sasa linajengwa, na hatuja wasahau ndugu yangu, ndugu zangu, wanangu wa Machinga, mtakuwa na sehemu yenu katika soko hilo. Machinga oye! Niseme pia kwamba mkoa huu umebarikiwa kuwa na madini mengi kuanzia dhahabu, shaba, makaa ya mawe, madini ya ujenzi na vito hadi urani tunapata ndani ya mkoa huu. Mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele, tutaanzisha na kuendeleza kongani za viwanda zinazohusiana na mambo ya madini ili tuweze kuongeza thamani ya madini yetu kabla kuyauza, huku kipaumbele kikiwa kwenye uchimbaji na wachimbaji wadogo. Tutakwenda kuboresha uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, lakini pia tutawaelekeza kwenye uchimbaji ambao utatunusuru kwenye vifo kama vilivyotokea sasa hivi. Ndugu zangu, mwaka huu nilifika Namtumbo kuzindua mradi mkubwa wa madini ya urani. Pamoja na kuchimba madini haya, azma yetu madini haya ya urani yachakatwe, yasafirishwe, lakini pia tuwe na mtambo wa kuzalisha umeme hapa hapa nchini ili tupate umeme unaotokana na madini haya ya urani, ambayo pia kidunia inakubalika kama ni nishati safi ambayo itatumika ndani ya nchi. Ndugu wana Ruvuma, katika hatua nyingine za maendeleo tunataka kuifungua mkoa huu wa Ruvuma kuwa kitovu, lakini pia ukanda mzima wa kusini, Ruvuma, Mtwara na Lindi, kuwa ukanda wa biashara, wote kuwa ukanda wa biashara. Na kwa maana hiyo, kwa mkoa huu wa Ruvuma tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea. Lakini runway ile au barabara ile ya ndege imeongeza idadi ya miruko ya ndege kutoka miruko 276 hadi 463 kwa mwaka, na idadi ya abiria kutoka abiria 3971 hadi abiria 20,667 kwa mwaka. Na naposema abiria hawa, mimi na ujumbe wangu tukitua hawatuhesabu kama abiria. Sasa mimi nitue, Nchimbi atue, waziri mkuu atue, nani atue, watu wengi sana wanatumia kiwanja hichi cha ndege. Aidha, awamu ya pili ya marekebisho ya kiwanja kile ni kujenga jengo la abiria. Jana nimeona imefikia 70% na hili jengo takwenda kuvutia zaidi wasafiri wa anga. Kwa hiyo kwa upande wa anga tunakaribia kumaliza karabati wa kiwanja kile. Lakini jana pia nilifika Mbamba Bay ambapo ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay umeshafikia 35%. Sasa hapa ni upande wa usafiri wa maji. Tumefanya usafiri wa anga, tunaingia usafiri wa maji. Bandari ile ya Mbamba Bay imeshafikia 35%. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tumeshaboresha na inashamirisha biashara kati ya Tanzania na Malawi kupitia Nkhata Bay na kuongoza fursa au kuongeza fursa kwenye Ziwa Nyasa. Vile vile mwaka jana nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay inayounganisha bandari ya Mtwara na hii bandari ya Mbamba Bay. Kwa hiyo tunafungua corridors ili biashara ziweze kuja kwa anga, kwa barabara, kwa maji. Tunafungua ili Ruvuma iwe kitovu kikubwa cha biashara. Sasa Ndugu zangu, mkitupa ridhaa na tunapoendelea mbele, tunakwenda kukamilisha barabara ya Kidatu Ifakara Malinyi hadi Lumecha inayounganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Mradi mwingine tunaofikiria kwa ukanda huu ni mradi wa reli, reli ya viwango vya kisasa ambayo itaunganisha Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa tukifanikiwa vyema, reli hii ya kilomita 1000 tunakwenda kuijenga ili kuunganisha Mtwara na mkoa wa Ruvuma, lakini pia kurahisisha usafiri wa yale madini yetu yatakayochimbwa kule Mchuchuma na Liganga. Kama nilivyosema, ndugu zangu, tunafungua mkoa huu, tunafungua korido ya kusini kwa njia zote, anga, maji, barabara na reli, ili kuufanya ukanda huu uwe ukanda wa kibiashara. Ndugu wananchi,